Naam, karibu mtazamaji wa Mwanga TV Online. Langu jina mimi ni Lucas Miovela. Kama ilivyo ada, sasa hivi ni uchaguzi 2020 ambapo tunaelekea ukingoni au tunaelekea katika kampeni baada ya kufunguliwa tarehe 26 kitaifa na baadaye wakurugenzi wa majimbo kupokea taarifa au mapingamizi mbalimbali baina ya wagombea wa vyama tofauti tofauti. Lakini katika jiji la Arusha walibainika watu 10 tu waliokuwa na kasoro za kutogombea katika vyama tofauti tofauti katika ngazi ya udiwani. Lakini leo hii ninaye aliyobahatika kupata nafasi hiyo kuanzia katika wajumbe wa CCM wilaya, kata, hali kadhalika pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imempitisha kuwa mgombea rasmi wa Chama cha Mapinduzi kuitetea kata hii ya Muriet. Yeye ana yapi mbali na utekelezaji wa sera za ilani ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu? Tuweze kupata maneno yake au kumsikiliza sera zake atakazokwenda kuambia wananchi wa kata hii ya Muriet ndani ya jiji la Arusha, na baadaye atatueleza kwa nini JPM mitano tena.
Mimi nilipata nafasi ya udiwani tangu 2017 kwa miaka miwili ama na miwili na nusu, lakini ukweli niseme tu kabla sijawaambia wananchi wenzangu kwamba nitafanya nini baada ya kunichagua tarehe 25 mwezi wa 10, lakini nataka 28 mwezi wa 10 ya ni kweli kwamba kata hii ilikuwa ina changamoto kubwa sana. Kata hii wakati nikichukua nafasi hii au kabla Rais wetu John Pombe Magufuli kupokea nafasi hii ya urais ya miaka 5, kata hii ya Muriet ni kata mpya, haikuwa na chochote. Hatukuwa na kituo cha polisi, hatukuwa na kituo cha afya, hatukuwa na shule za kutosha. Lakini nataka niwaambie wananchi wenzangu ambaye wanaifahamu na wana macho kwamba wameona mengi yaliyofanyika katika awamu hii iliyopita ya serikali ya John Pombe Magufuli. Tumekuwa na kituo cha afya tena kikubwa kitaifa, lakini pia tumekuwa na kituo cha polisi ambaye kwa sasa tunaita kituo cha polisi wilaya ya Muriet. Kata yangu ni kata ya Muriet na limebeba kitarafa, kiwilaya ni kituo cha polisi wilaya ya Muriet. Lakini pia tumepata ofisi ya kanda wilaya ya TANESCO tumejenga hapa Muriet. Kwa hiyo kata hii ni kata kubwa kuliko kata zote jiji la Arusha, lakini mambo makubwa yamefanyika chini ya John Pombe Magufuli. Sasa nikishirikiana naye kwa miaka miwili iliyopita tumefanya makubwa ambayo wananchi wanaifahamu. Hatukuwa na miundombinu ya umeme, hatukuwa na barabara, changamoto zipo, lakini nimepata nafasi hii kuitetea tena nafasi hii nikiungana na viongozi wenzangu kwamba nataka niwaahidi wananchi wenzangu watakaponichagua tutafanya mambo makubwa. Tutahakikisha tunaboresha miundo zote za afya zilizokwisha wekwa, madispensary, lakini na pia kituo cha afya chetu tutaiboresha kwa sababu ni kituo kilichojengwa mwaka juzi, ni kituo kipya. Kwa hiyo tutaboresha kuhakikisha wananchi wanapata huduma stahiki. Lakini na vituo vidogo vidogo vya polisi, kwa sababu sasa hivi kituo chetu cha polisi ni kituo kiko kiwilaya. Tutaishauri serikali, lakini pia tutahakikisha kwamba tunaungana na wananchi kupata eneo la kuweza kujenga kituo ndogo cha polisi ili wananchi wapate huduma ya kustahili. Lakini pia kutokana na jiografia kata yetu ya Muriet, kutokana na umbali hapa majuzi miaka miwili iliyopita eneo hili la kwa Mrombo lilikuwa hamna shule. Shule ilikuwa ni watoto wanaenda Sombetini, wanaenda Sokoni 1. Lakini hapa nilipo mimi baada ya kupokea nafasi hii nikishirikiana na viongozi wenzangu na serikali ya awamu ya 5 tumeweza kununua kiwanja hapa eneo la Msasani ambayo inahudumia mitaa minne, mtaa FFU, mtaa wa Muriet na mtaa wa Msasani. Na ukizungumza kwa sasa hivi tunavyozungumza tayari tumeshajenga madarasa. Kwa hiyo nataka niwaahidi wananchi endapo nitachaguliwa kesho kutwa tena 28 Oktoba, tutahakikisha miundombinu ya shule hiyo imekamilika kwa sababu ni shule ambayo ndio tumeanza. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kwenye wakati wa kuweka katika mazingira ikae katika mazingira salama. Tuna madarasa 4. Nataka niwaahidi wananchi madarasa kuanzia darasa la kwanza mpaka chekechea mpaka darasa la 7 tutajenga. Lakini mbinu mbadala tunasema kwa eneo hili wakazi wa eneo hili hawana eneo la sekondari. Kwa hiyo kiwanja kile tulichokinunua kile cha tuliyenunuliwa na serikali yetu ya John Pombe Magufuli, tutahakikisha kwamba tumeshauri serikali tuweze tukapata sekondari karibu na eneo la shule ile la Msasani. Kwa hiyo nataka niwaahidi wananchi wenzangu wanichague, nitahakikisha nitafanya kazi. Lakini nataka tu niwaambie ndugu zangu wanahabari, mimi sijaona mpinzani katika kata yetu ya Muriet. Mpinzani hamna. Na kama yupo yuko ananisindikiza kwa sababu mambo yamefanyika makubwa.
Ni kwenda kuimalizia viporo vilivyobaki. Kwa hiyo wananchi wana imani na mimi, nahakikisha kura zote zitakuja kwangu, zitaenda kwa mbunge, lakini zaidi kwa rais wetu John Pombe Magufuli, rais wa wanyonge, rais mwenye kupenda watu. Kwa hiyo mimi nataka niwaahidi kwamba kura zote za Muriet zije kwangu, na zikija kwangu ziende kwa Magufuli zaidi, ambaye ndio aliinua kata yetu ya Muriet. Mimi niseme tu kwamba kwanza tumempata mzalendo. Ni shukuru CCM taifa kwa kutuletea Gambo. Gambo ni jembe. Alishaonyesha matunda akiwa mkuu wa wilaya, alishaonyesha matunda akiwa mkuu wa mkoa. Mimi nafikiri akiwepo Gambo kipindi akiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, sisi tulikuwa hatumjui mbunge. Sisi tulikuwa tunamtambua yeye ndio mkuu wa wilaya, yeye ndio mkuu wa mbunge, yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo tuna matazamio makubwa, mambo yatafanyika mengi. Na nyewe wenyewe mmepata kwa upande wa mgombea ubunge jimbo la Arusha mjini kwamba tayari hapo Olasiti tayari kabla hajawa hata mbunge ameshapata na shule yake binafsi, ametafuta uwanja, ameungana na wadau mbalimbali, akajenga shule ya sekondari Olasiti, na shule ya sekondari Olasiti haiko mbali na Muriet. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kuna mengi yatakayofanyika, na nataka niwaambie wananchi wa jiji la Arusha, lakini pia wa kata yangu wa Muriet, kura zote ziende kwa watu wawili, nikiwepo mimi ni watu watatu, Magufuli na mbunge wetu mtarajiwa anayesubiri kuapishwa Mrisho Mashaka Gambo. Ni mtu mtendakazi, yani Magufuli wa pili katika wilaya yetu ya jiji la Arusha. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kuna mambo mengi ya kufanya katika kata hii ya Muriet. Kuna barabara ya miundombinu, ni kata mpya, na msemaji mkuu kwenye baraza la kwenye bunge ni mbunge ambaye ni mwakilishi wa wananchi kutoka ngazi ya juu, kutoka hapa kwenda bungeni. Barabara zote hizi hapa unaona ni za udongo, changarau, matope, kwa sababu ni kata mpya. Mimi na hakika kwamba wananchi wakimchagua Gambo na rais wetu John Pombe Magufuli, hapa tutafanya na kama mjini kati. Na sio hapa tu, kata zote za jirani za pembezoni, Mshono, Muriet, Olasiti, Olmoti, nafikiri kata zote za pembezoni kwa mwendo kazi wa mbunge wetu mtarajiwa Mrisho Mashaka Gambo, nafikiri vitakuwa wilaya. Kwa hiyo mimi nataka niwaahidi wananchi hapa wakukosea, na hata tume ya uchaguzi wataiamini, lakini sio tume ya uchaguzi, hata NEC ile iliyomteua Gambo kugombea jimbo la Arusha mjini hawakukosea. Nafikiri juzi mmeona maandamano ya kutosha, wananchi hawataki kumwachia kwa sababu ni kipenzi cha watu, anafanya kazi vizuri na ni mtu wa kushuka, hajikwezi. Sasa kinachomnyima kura ni nini? Mimi ningekuta mimi ndio Lema, ningepumzika tu. Hiyo nyomi ya juzi masaa 7 watu wataki kumwachia mbunge arudishe fomu. Wameandamana kutoka kwa Mrombo mpaka karibu ofisi ya mkurugenzi, watu wamejaa. Kwa hiyo mimi nataka nihakikishie kwamba kuna mengi yatafanyika, na ukizingatia kata hizi za pembezoni mwa mji vyataboreka kama ilivyokuwa kata za katikati ya mji. Kwa hiyo kuna mambo mengi yatafanyika na miundo mingi ino, tutabuni mambo makubwa ya kufanya kuwasaidia wananchi. Tutaenda kwa vijana, kuhakikisha vijana wajasiriamali, kwa kina mama, wazee. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tukikaa na yeye mwenyewe ameahidi kwamba akichapatikana mbunge Arusha mjini, kwa sababu tumeteseka miaka 10, tukimpata mbunge wa CCM, tukikaa kwenye baraza la madiwani, mimi nafikiri hapa mtaisahau Muriet, na sio Muriet, jiji la Arusha kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nataka niwaahidi kwamba wananchi wenzangu, naombeni kura zote za CCM ziende kwa viongozi wa CCM, John Pombe Magufuli, mbunge wetu wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Mashaka Gambo na Francis Mbise na madiwani wengine wa kata zingine wa CCM. Nafikiri Arusha yetu itatulia na itakuwa ya mfano katika taifa letu au Tanzania yetu. Mimi niseme tu kwamba mwenye macho ambaye utazama, nyie mnaona Arusha hatukuwa na meli, haikuwa inafika, treni haikuwa inafika Arusha ya abiria pamoja na ya mizigo, lakini majuzi tumepokea treni. Tumepokea. Mimi nafikiri kwa mfano nikizungumzia swala la Arusha mjini, wananchi wa Arusha, mkoa wa Arusha, hata masuala ya ujenzi yatapungua kwenye gharama. Alikuwa tunanunua sementi bei ghali, sasa hivi itashuka kwa sababu materials zinafika kwa wakati. Hata na msafiri kwenda Dar es Salaam unaenda kwa gharama ndogo. Kwa hiyo kiuchumi mambo makubwa yatakuwa yameinuka kiuchumi, na viwanda vitaongezeka kwa sababu jiji letu la Arusha lilikuwa viwanda vingi vimelala, lakini kutokana na hali ya John Pombe Magufuli, Mambo yanaanza kukua kwa kasi sana, lakini nyewe wenyewe mnashahidi kwamba mnaona uchumi wetu wa Tanzania ulivyopanda. Arusha nyewe mwenyewe mnaona, ukitaka ujenge kituo cha afya habu, ukitaka upande kiuchumi ukomeshe maradhi. Kama afya iko safi, hali itakuwa vizuri, watu wanatibiwa vizuri, watoto wanasoma, uchumi unakuwa wa viwango. Kwa hiyo nataka niwaahidi kwamba kwa uongozi wa John Pombe Magufuli, sisi kama wananchi wa Arusha tumeona mambo makubwa sana ambayo hatukutegemea. Tungetegemea tungepata zaidi ya miaka 20. Ipite miaka 20 ndio tuone mabadiliko, lakini tumepata ndani ya miaka 5. Tumeona mambo makubwa yaliyofanyika ambayo wenyewe mnaona kwamba yamefanyika nini. Ndio maana nilikuwa nimekuambia kata ya Muriet ni kata changa, ni kata mpya kuingia jiji la Arusha. Ilikuwa ni vijiji, lakini ukiangalia sasa hivi ni mji. Huwezi kuifananisha Muriet sasa hivi useme kwamba unaona vitu vilivyofanyika utafikiri imefanyika miaka 20 iliyopita. Hakuna, imefanyika ndani ya miaka 5. Barabara ilikuwa hazipiti. Ukiangalia sasa hivi ukienda kituo cha afya cha kule, kituo chetu cha afya wameanza kuweka lami. Uchumi unapanda. Umeme ulikuwa hamna. Sasa hivi vijana unakuta huku, nafikiri unaona hata sasa hivi hapa anawachomelea vijana. Ilikuwa umeme uone paka yani unachukua kama ni grill upeleke paka Mbauda ukachomelea, lakini sasa hivi vijana wanapata wanachomelea hapa hapa. Kwa hiyo vijana wengi wameajiriwa, vijana wengi wamejiajiri kwa sababu ya mambo makubwa yaliyofanywa na rais wetu John Pombe Magufuli. Arusha mnaona vitu vikubwa vilivyofanyika, sio vitu vya kutafuta na ya upapasi, vitu vingi vimefanyika. Kwa hiyo mimi na hakika kwa miaka 5 hii mingine ya John Pombe Magufuli, nafikiri ikifika kipindi hicho tunatamani tena abaki, kama sio sera au sio sheria ya chama nini katiba, lakini ukweli ni kwamba tunatamani rais wetu aendelee kubaki kwa sababu tumeona mabadiliko makubwa. Amedhibiti kila vyanzo vyote, amedhibiti nyanya zote zinazopoteza rasilimali ya Wanatanzania. Na nyinyi mnaona wanakamata. Juzi unamuona yule Masai aliyepata mabilioni, bilionea. Yote ilikuwa hatujawahi sikia kwamba kuna Masai amepata bilionea akauza kwa serikali na nini akatangazwa. Ilikuwa vitu vingi vinapita chocho. Sio kana kwamba ilikuwa haipatikani, zilikuwepo, lakini unaona rais wetu amezuia vitu vingi sana. Kwa hiyo kiuchumi tuko juu, na ndio maana tumeingia uchumi wa kati. Kwa hiyo mimi nitaka tu niahidi kwamba wananchi wenzangu na viongozi wenzangu, toeni kura kwa sisi, nikiwepo mimi kwa kata yangu ya Muriet, akiwepo mbunge wangu na rais zaidi, kura zote ziende kwa rais wetu John Pombe Magufuli. Na nyewe mtaona kesho kutwa tutafanya kura, mtaona. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mambo makubwa yamefanyika na tutaendelea kufanya zaidi. CCM imeaminika kuliko miaka 5 iliyopita, unaifananisha na miaka 30 iliyopita ndio kazi imefanyika. Sasa tukipewa mitano mingine, kila mtu ana relax.
Naam, kama ulivyomsikia huyo ni mgombea udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Muriet, ndugu Francis Mbise. Yeye alikuwa na hayo ya kusema. Lakini kokote ulipo ewe Mtanzania ambaye pia una mapenzi na taifa lako, hii ni Mwanga TV. Mawasiliano yetu kama yanavyopita hapo chini, like page zetu kwa ajili ya habari kemkem kama hizi za mwendelezo wa uchaguzi mkuu Oktoba 28 mwaka huu. Popote ulipo, sisi tutakufikia kwa sera ulizonazo bila kuchagua wala kubagua itikadi ya vyama. Hii ni yako kutoka kwetu Mwanga TV.